Ukiwa kama mteja wetu wa Azam TV, usisumbuke hata kidogo kusafiri na kisimbuzi chako cha dishi wala cha antena. Teknolojia imepanuka sana, dunia nzima wanaitumia. Simu yako ni runinga yako bwana. Mpaka sasa watu zaidi ya milioni 1 wameipakua app hii ya Azam Max kupitia Play Store au App Store. Ya nini wewe ushindwe? Na imewasaidia kutazama burudani zifuatazo: michezo, muziki, tamthilia, watoto, habari, filamu na mengine mengi yasiyokauka kuyatazama. Fanya haraka, jaza pesa kwenye simu yako, nunua bando, halafu bakiza pesa kidunchu kwa simu yako. Kisha pakua application ya Azam Max kupitia Play Store kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS. Jisajili kwa kuunganisha smart card namba yako. Kisha nunua kifurushi kipendacho, kama ni cha wiki au ni cha mwezi. Baada ya hapo utapata kile unachostahili kupata kwa rika zote, yani kwa wakubwa na watoto. Vipi hapo? Jambo la kuzingatia, smart card namba yako inatumika kujiunga na Azam Max kwa mara moja kwa simu moja, yani Azam Max moja, simu moja inaunga mara moja. Unakwama wapi wewe? Mambo ipo Azam Max. Kwa mawasiliano zaidi tutafute Instagram @AzamTV. Changamka wewe, Y Play Store ama App Store ka download sasa. Haya. Kwa mujibu wa mazungumzo kati ya Manyanya na Mati, Mati amesema dada zake wameenda mjini kuemea vitu, hawatachelewa kurudi. Sasa kwa namna wamepeana stori za hapa na pale, halafu wamekaa kwenye kochi kwa kurelax kabisa, unadhani kitu gani kingine kinakuja hapo zaidi ya kufumwa? Na watajikomboaje ingawa Mati aliwaambia dada zake Manyanya nimemfukuza na sitaki kumuona kipindi kilichopita. Perfect. Hiyo ni concept ya kwanza. And concept ya pili, Amani amemwaga Cindy kwa kumpa pesa kadhaa na akahemia mahitaji na baadaye kubana matumizi walau yafike mwezi mmoja. Sasa ukitazama namna Cindy kaona pesa kwa Biblia, unadhani akilini mwake kuna kuja kujengeka hoja za namna gani? Then concept yetu ya tatu, kwa tabia za Mndeme kuchepuka na wanawake tofauti tofauti, na kwa sasa kaletewa huyu mwanamke ambaye jina lake tu ni dakika 7 kujitambulisha. Atamuweza kweli ama amekuja na mbinu nyingine? Kwa maana Mndeme amekuja na mbinu nyingine ya kuonesha kama anamkataa mtu ambaye amekuja naye pale nyumbani, huku akiwa na lengo la kumtafuna. Ingawa mnapaswa kutambua kuwa mwanaume yeyote aliyezoea kuchepuka akimisi tabia zake, chochote mbele yake ni halali yake. Then concept ya nne, mama yake na Chapombe katia timu na anahitaji kuondoka na Chapombe arudi naye kijijini. Je, hujaona kama Chapombe hili swali ni gumu kwake? Na je, anaenda kufanya nini? Welka hapo hapo, ubongo tonoleka hapo mbele. Nafikiri unatamani kujua yajayo yatakuwaje na yamebeba nini kwa muonekano gani? Safi. Sasa fanya hivi, like video hii kisha finya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then turn on notification bell kupata info zaidi. Halafu utamalizia kwa kushare video hii mwishoni mwa concept ambapo maswali kadhaa yatakuhusu, huku ukiacha maoni yako. After saying so, twende kazi. Actually, Manyanya na Mati kuna mambo mawili ndani yake. Moja, wanaweza wakafumwa na dada zake Mati. Sasa kipi kitatokea? Kipindi mlango unafunguliwa kwa kunyongwa kitasa, Manyanya na Mati wanaweza wakatengeneza situation ya kuwa walikuwa wanagombana hivi, huku Mati akiwa anamfokea Manyanya, sikutaki, sikutaki, toka hapa, akiwa kama anamfukuza, situation ambayo itawajengea wakina dada waamini kuwa kumbe usalama upo na Manyanya hapendwe na Mati. Thus previous time alituambia kwamba alimfokea akimfukuza, na mpaka hapo watakuwa wamejikomboa na game nzito ya kufumwa. Pili, kwa mujibu wa Manyanya alihitaji kuchoma ndani na Mati ili kujenga masuala ya kitamaduni. Sasa ukitazama unaweza kujipatia picha kuwa baada ya kumbatio hilo, kama Manyanya akasimama na kumnyanyua Mati kisha kuchoma ndani, halafu dada zake na Mati wakarudi, itakuwaje? Mchezo utabaki pale pale wa Mati kumfokea Manyanya wakiwa chumbani, ikiwa kama ni tekniki ya maisha yao itakayowasaidia kulipamba huba lao, wakaishi salama na kila kitu kikaenda sawa, na hapo ndipo ambapo wanaweza wasistukiwe. Ila kama wataendekeza mapenzi zaidi ya kutumia akili, wanaweza kunaswa mapema sana. Then tukija kwa concept ya Mudi, Mama anahitaji kumrudisha Mudi kijijini. Je, Chapombe ataenda kweli? Hapa kuna concept mbili. Moja, Chapombe anaweza kutoroka mchana huu akarudi usiku akiwa kalewa na kuvizia asubuhi na mapema akimbie tena, ili asiende kijijini, maana anamuwaza Sindi wake kwa dhati sana. Na mpaka hapo lazima kuna ugomvi kati ya mama na yeye wakizozana juu ya tabia hizo. Pili, Chapombe anaweza kubali kuondoka kwenda kijijini na akafundwa kwa mara nyingine tena. Hii inaweza kuibua tabia mpya ya Mudi, akaja kuwa mtu smart kwa namna ya kipekee sana, halafu anarudi mjini akiwa kakoma akili na Sindi atamtaka. Au anaweza kukaa na mama wakajadili namna wanafanya ili kuyanusuru maumivu yake na mambo yakaisha mjini huku huku. Then concept yetu ya tatu, Sindi kaona pesa kwa Biblia ya Amani. Hii ipo na mambo mawili ndani yake. Moja, Sindi kujifunza kuwa Amani kaiacha pesa hiyo pasipo kumwambia Sindi, kuonesha namna amekomaa kiakili na kumpima katika matumizi yake. Na hii ina shape picha nzuri ya Amani kuwa yupo vyema kiakili, halafu amempima tu Sindi ajue je, anaweza kubana budget ikiwa kuna pesa nyingine imewekwa sehemu. Pili, yawezekana Amani kaiacha pesa hiyo kwa makusudi kabisa, ikiwa ni njia ya kumpima Sindi, je, ana mkono wa udokozi au wizi ama kuficha pesa au hana huo mkono. Na je, Sindi akiliweka katika tafsiri tofauti kwa kuziona pesa hizo na kuamini kwamba Amani ni mchoyo, itakuwaje? Basi lazima watagombana tu. Then concept yetu ya nne, kwa namna Mdeme ameonyesha kujawa na hasira, ataweza kuitafuna hii pisi ama itakuwaje? Well, hapa kuna mambo mawili ndani yake. Moja, kama akikosa mwanamke wa kumchepuka, lazima atamchepuka huyu binti, maana ni tabia ambayo ipo kwenye ngozi yake na ikinasa haiwezi kubanduka. Hivyo hawezi kujua A wala Z, cha msingi amtafune. Haya majina yake ambayo binti anatamka mpaka tunasahau alikotokea yatasikika kwenye net akiwa anatafunwa. Pili, huenda asimtafune na akaanza kumpenda mkewe na hatimaye huba likamea kama wanandoa wazuri, japo sio kirahisi kwa namna hiyo. Hiyo concept iweke kwa udogo sana. Nadhani mpaka hapo ubongo umenoreka vyema katika hizo concept nne. Perfect. Kabla tumalizie segment ya mwisho, tambua dhumuni la video hii pamoja na sauti yangu. Karibu Kibox Media, I'm Timoth. Video hii itakujuza mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video. Pili, itakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii kwa niaba ya wengine. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwenye jamii zetu kupitia matukio yaliyopo kwenye series. Hivyo nifuatilie mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kunaleka ubongo kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo, nina hakika unaweza kupata kwa kasi kidogo, but Timothy nipo hapa, usiwaze, twende kazi. Segment ya mwisho ni juu ya mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda. Moja, nimependa namna Mati na Manyanya kwa sasa mahaba ni mazuri, na huku elimu ikiendelea kutolewa kwa kina juu ya kuchoma ndani, kuboresha utamaduni na mimba vinahusikaje. Nadhani tumeona. Sasa nyie mnaokimbia utamaduni kipindi cha mimba mtakoma. Pili, Chapombe amekuwa mwoga sana kiasi ambacho mama yake anamwona kama askari wa jeshi. Namna anaogopa inavutia sana na kunogesha movie. Tatu, furaha ya Manyanya na Vai kuna wasaa inaweza kupotea ghafla. Najua unajiuliza why Timothy anasema hivi. Anyway, relax, cha msingi nukuu hiyo concept itakusaidia hapo baadaye. Nne, Mdeme kimemramba, hiyo ni tamu sana na bado mpaka aseme. Finally, nikuache na maswali matatu. Moja, Mati na Manyanya wanaweza kufumwa au maraha wajipi wenyewe? Pili, Chapombe ataondoka na mama kwenda kijijini au atakimbia na kupiga chenga kuogopa kumpoteza Sindi? Tatu, Mdeme atamtafuna binti au kimesha mramba? Timothy nipo hapa, drop comment yako yenye maoni stahiki. Wana Family Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuedit ipo, basi iweke vizuri comment yako ili ing'ae, la sivyo ikikaa kama kamzimu itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.
Ukiwa kama mteja wetu wa Azam TV, usisumbuki hata kidogo kusafiri na kisimbuzi chako cha dishi wala cha antena. Teknolojia imepanuka sana, dunia nzima wanaitumia. Simu yako ni runinga yako bwana. Mpaka sasa watu zaidi ya milioni 1 wameipakua app hii ya Azam Max kupitia Play Store au App Store. Ya nini wewe ushindwe? Na imewasaidia kutazama burudani zifuatazo: michezo, muziki, tamthilia, watoto, habari, filamu na mengine mengi yasiyokauka kuyatazama. Fanya haraka, jaza pesa kwenye simu yako, nunua bando halafu bakiza pesa kidunchu kwa simu yako. Kisha pakua application ya Azam Max kupitia Play Store kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS. Jisajili kwa kuunganisha smart card namba yako. Kisha nunua kifurushi kipendacho, kama ni cha wiki au ni cha mwezi. Baada ya hapo utapata kile unachostahili kupata kwa rika zote, yaani kwa wakubwa na watoto. Vipi hapo? Jambo la kuzingatia, smart card namba yako inatumika kujiunga na Azam Max kwa mara moja kwa simu moja, yaani Azam Max moja, simu moja inaunga mara moja. Unakwama wapi wewe? Mambo ipo Azam Max. Kwa mawasiliano zaidi tutafute Instagram @AzamTV. Changamka wewe, Y Play Store ama App Store ka download sasa. Haya.